Mia. Fikiria juu ya hii miji ya kifahari iliyo na maghorofa makubwa, minara mirefu na madaraja ya kila aina. Hivi vyote vitaporomoka na kila vitakapokuwa vikianguka juu ya uso wa dunia vitaisaga miili yetu na kuenda na roho zetu. Hapo kumbuka kuwa jua lilishazimika na kuiacha dunia kwenye kiza kinene. Sasa nikurudishe kwenye sayansi. Dunia ikilikosa jua ni nini kinachoweza kutokea? Sayansi inasema mwanga wa jua hutumia dakika 8 kutoka kwenye jua mpaka kuifikia dunia, na hivyo sayansi inaamini ikiwa jua litazimika basi itachukua dakika 8 tu kwa sisi kugundua na kuona athari mbalimbali za kulikosa jua. Na jua likizimika, basi baada ya dakika 8 dunia itaacha ule mzunguko wake wa asili kulizunguka jua, kisha itaanza kuranda ikitembea uelekeo wa moja kwa moja, na hapo ndio binadamu atakapopaniki zaidi. Lakini jua litakapoacha kuipiga dunia, baridi itakuwa ni kali mno, kali kiasi kwamba kama tungekuwa na siku 6 mbele, basi bahari na kila kilichopo juu ya uso wa dunia kitaganda mithili ya barafu iliyotoka kwenye friza. Wakati huo, kwa hayo yote niliyoyasimulia, nina hakika baada ya hayo wanadamu wengi watakuwa wameshakufa na miili yao kuzagaa juu ya uso wa dunia, lakini baadhi watabaki wangali hai. Halafu sasa itafikia wakati wa kifo kwa kila kiumbe kilichopo ardhi.